Bana, ni mbali kidogo kutoka uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo hadi kufika Temeke alipo MNANDI JR. Tupo naye hapa kwenye line ya simu kutazamia kile ambacho amekishuhudia katika zote dakika 90 katika uwanja ambao nimeutaja hapo awali. Mchezo umemalizika kwa matokeo ambayo hivi sasa wenye furaha zaidi ni wana Simba Sports kuliko wana Young Africans. MNANDI, hali yako iko vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Habari za kwako hapo studio?
Huku ni salama kabisa. Matokeo ni kama hayo ulivyoyatazama na ulivyoyasikia, sare tasa Young Africans kwa JKT. Niambie namna ambavyo hivi sasa hali yako ilivyo.
Mimi niko salama, niko vizuri kabisa. Niseme kwamba mwana kulitafuta mwana kulipata, kwa sababu wao walitamba na mwisho wa siku wakaamua kuchapisha jezi lenye jina la mchezaji wetu Ladack Chasambi na kwenda kumkashifu na kumkebei kwa sababu wamefanya wae pale juu, lakini ikaisema hivyo haitoshi, wakaamua wachapishe na wachangishe kabisa na hela ili wamkabidhi yule kijana. Lakini mwisho wa siku ile hela tunasema Ally Kamwe akabidhi ile hela kwa yule Nangu cha Kumemena.
Nangu cha Kumeme na maana yake nini MNANDI?
Wamakonde wenyewe wanajua. Kwa hiyo yule Nangu Banungu na Kumemena yule ndio anatakiwa akabidhiwe ile pesa ili aende sasa ikamfariji kwa siku ya leo baada ya kuheshimisha timu yake na baada ya kuheshimisha uwanja wao. Hawajapoteza mechi msimu huu toka umeanza katika uwanja wao wa pale Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa hiyo kumaanisha kwamba wao JKT msimu uliopita walitoa suluhu ya bila kufungana na msimu huu pia wametoa suluhu ya bila kufungana. Wanasema kwamba wao ni wababe dhidi ya wale wavaa mwenge feki. Wao ndio wenye mwenge original wa nchi hii toka tupate uhuru mwaka 61. Wao mwenge wao wajiulize wameupata wapi na nani kawapa mwenge rangi moja.
Kwa namna ambavyo umetazama mchezo huwezi acha kuipongeza safu ya ulinzi ya JKT. Niambie namna ambavyo umemtazama Nangu, moja kati ya walinzi ambao wamefanya kazi yao vile ipasavyo kwa 100%.
Nangu amefanya kazi kubwa sana na ndio maana heshima yangu yote kwa muda wote nimeitoa iende kwa Nangu cha Nungu na Kumemena, iende kule kusini ili iende kuleta sherehe kwa wale wavuna korosho. Naamini mwaka huu korosho zilikuwa juu, bei ilikuwa juu sana. Na yeye manake heshima hiyo moja kwa moja hicho kibebi cha Ally Kamwe ambaye kimechangishwa bukubuku, wamkabidhi Nangu apeleke kusini mapema. Magari mpaka saa 8 ya usiku yapo pale. Kwa hiyo wae Temeke Sudani, magari yapo pale wakabidhi ili mradi zisafiri kuelekea nyumbani kwao kusini.
Ndio hivyo unavyoambia wana Young Africans.
Ndivyo ninavyoambia. Walichangisha, wamesema watamchangisha Chasambi siku ya leo Jumatatu, ambaye ni kesho wanaenda kutimiza miaka 90 baada ya timu yao kuanzishwa. Na sisi jana tulifanya tukio kubwa katika East Africa ambaye tulifanya pale Chanika Zingiziwa Ngobedi kwa Yasini. Tumefanya tukio kubwa na mchezaji wa zamani na kocha wa zamani mwenye mafanikio yake katika ardhi ya Tanzania. Ile keki haikuwa kwa ajili ya upendo tu, kumrudisha mtoto kwenye jamii yetu kwa pamoja. Ile ilikuwa ni keki ya manunguniko, ziaka na kapeli ilikatwa pale. Kwa hiyo wao waliona ile keki tu kawaida kwa ajili ya kumrudisha mtoto kuwa pamoja. Tumemjenga kikombe cha rudi pamoja, asisikilize maneno ya upande wa pili, lakini ile keki ilikuwa na maana kubwa. Keki ile ilikuwa na maana hiyo ya kwanza. Maana ya pili, ile keki ni ya Kurjuani.
Kwenye mizania ulikuwa uwezi ukampa nafasi kubwa JKT kama ambavyo ungempa Young Africans. Nini hasa kimeamua matokeo ya leo kwenye mchezo wa leo kwa namna ambavyo umetazama?
Binafsi alikuwa apewa nafasi kubwa, hata kwenye ODC alipewa nyingi sana. JKT alipewa nyingi, nadhani alipewa kama 8 hivi na pointi zake, lakini mwananchi alipewa 1 pointi kama 2 hivi. Kwa maana yake alikuwa na 90% ya kushinda, lakini siku zote wanaobetisha ni watu wa kubashiri, kwa wanajua nini kinaenda kutokea. Alopewa nyingi siku zote anaonekana ni kibonde, alopewa chache ni mkubwa, lakini mwisho wa siku ukubwa umepinduka, karata imekuwa ngoma sare. Kwa hiyo ukizungumzia 1.2 maana yake na wale walikuwa na 1.2, ile nyingine zote zimeyayuka. Kwa hiyo tuwaambie yale maneno maneno ziaka, tuwaambie zile jezi walochapisha za Ladack Chasambi waendelee kuzivaa, wakae kileleni. Yaani mti ushakatwa umeangukia kwenye mti mwingine, ni kwenda kuutegua tu siku ya kesho, kudondosha chini na kulengeta vipande, kupanga mkaa.
Ramovic alisema intensity hakuna, ndio hiyo inayoonekana Young Africans au ni ligi kuu?
No doubt ni ukweli ambao haufichiki, na ndio maana akaondoka akasema kwamba hakuna ligi yenye ushindani Tanzania kwa sababu timu ambayo amekuja kuifundisha imedhamini vilabu 8, yani ni nusu na pointi 9.5, kwa sababu timu ziko 16, ukizitoa timu 8 maana zinabaki timu 7 ambayo ndio hizo hazijadhaminiwa na hao ndugu zetu JSM. Kwa maana yake hakuwezi kuwa na ligi ya ushindani duniani vitu kama hivyo. Kwa timu zote zilizodhaminiwa huwa zinafungwa kiholela, na tuliona mechi ya King Gold, wachezaji muhimu waliwachwa Mbeya, lakini wachezaji ambao walikuwa wapango ndio wakaja, na wale ambao waingizwa jipya kuja hapa tukaambiwa vibali havipatikana, wanapigwa goli 6 kila dakika 2 goli. Leo Tuambie kila baada ya dakika 5 kulikuwa na magoli mangapi? Kwa hiyo maana alichokiongea yule Saidi Selemani ambaye karudi kwao Ujerumani, sasa hivi karudi tena Morocco, anafundisha Morocco hapo, lakini yule aliyosema ukweli na ukweli haupingiki. Na mimi nikwambie tu, kufika mpaka mwezi wa 10 wakati wa uchaguzi wa 2025 wa kuchagua viongozi wa bunge, madiwani pamoja na rais, naamini Engineer Hersi na Ally Kamwe hawatakuwepo madarakani.
Kaka, unatabiri mabaya kwa Yanga?
No doubt, lazima nitabiri kwa sababu naona dalili mbaya zinaonekana. Unapotumia nguvu kubwa, kaa ukijua kwamba utaenda kuangukia poa. Mtu akikuwekea mgongo akikuachia tunaanguka moja kwa moja. Lazima uwe na balance, lakini wao balance mpaka sasa hakuna. Ndani ya msimu mmoja wana makocha watatu na huyo anakuja wanne. Tegemea kwamba wanatafuta nini. Huwezi kupanda mbegu leo, kesho inachipua, unaitoa unapanda nyingine. Huwezi kuvuna brother. Kwa hiyo binafsi nguvu ambaye anaitumia Engineer Hersi na kuahidi kabla ya kufika uchaguzi wa 2025 mwezi wa 10, sawa, naamini yeye na mwenzake Ally Kamwe kijana wake watakuwa hawapo, watarudi kwenye makazi yao. Naamini anaweza kukimbia na nchi kabisa.
Mmejifunza nini kwenye hili MNANDI JR? Minong'ono ilikuwepo, wanasimba wapo ambao walizungumza labda kiundiwe tume na maneno kadhalika ambayo yalitoka kwa sababu ya hasira ya kile kilichotokea. Lipi sasa mlilojifunza ninyi mashabiki ambao siku zote mnahitaji furaha na si manunguniko wala mateseko?
Tulichojifunza, tunajua sisi ni timu ya football. Tunapopoteza tunajua ni kujipanga kuelekea kwenye michezo mingine. Na hata jana tulikuwa wote pale tunakata keki, nilizungumza vitu vingi kwa uweledi mkubwa na kuamini kwamba kuna kitu kitatokea siku za usoni. Wao waliona ile keki mitandaoni wakaanza kukebei, mara tuchinje ng'ombe tunywe supu, lakini wakawa wanajibiana wenyewe kwenye comment. Lakini leo tunaomba ile keki iendelee kusambaa mtandaoni, tuone je, wataleta maneno ya ziaka na kebei kwamba ile keki ya shilingi 200, ile keki haifai, twende tukatafute ng'ombe tunywe supu. Watuambie kwamba tuendelee kunywa supu au tuendelee kukata keki. Na ile keki itamfikia kila mtu. Yaani ile keki ya Kurjuan, kila mmoja ile keki ataila.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, ile keki kila Mtanzania ambaye anapenda mabaya hapendi mazuri, ile keki ataila. Tunaopenda mazuri, ile keki tutabaki kuiona tu. Wenyewe hatuwezi kuila Simba, watakula Simba watu wengine. Kwa hiyo naamini ile keki tutawalisha.
Kesho mpo na wajelajela uwanja wa manispaa ya Kinondoni kwa wakusanya kodi ambao leo wamemnyunda Singida Black Stars pale nyumbani kwao. Unautazamaje mchezo wa hapo kesho?
Ya kesho ni kama fainali. Yaani kesho ni mchezo ambaye tunaonyesha, kwa sababu tuliwafunga kule nyumbani kwao goli 1-0, lakini naamini wamekuja Dar es Salaam sehemu ya machinjio. Tulishawahi kuwapiga goli 7 msimu ule ulioisha, tuliwapiga goli 7 kwenye mzunguko wa kwanza, lakini nawaahidi kilichotokea msimu wa mwaka juzi, sawa, kinaweza kikawatokea msimu huu, kwa sababu tumedhamiria ubaya. Kile kilichotokea pale Manyara hatutokiweza kukurudia tena tukiwa nyumbani kiwanja cha KMC. Naamini yoyote atakayekanyaga pale kwa sasa, pale ni machinjioni. Kesho naona kuna goli kuanzia 4 na kuendelea. Hatuwezi kufanya masiara. Hichi tulichokifanya leo sio kitu masiara. Na niliwaambia mapema, vibuyu hawezi kuingia Isamuhyo. Jeshini huwezi kupeleka vibuyu. Jeshini huwezi kupeleka chambi pale ya maneno wala ya pesa. Pale utaenda kupigwa mpira tu, na leo umepigwa mpira. Arajiga leo amesimamia sheria 17 na watu wake. Nawapa pongezi kwenye hilo. Lakini nimwambie bwana, bodi ya ligi pia, Kayoko amerudi kwenye ligi kuu. Tunaona leo akiwa mezani, akiwa anasomea mchezo akiwa mezani pale kama kabisa. Tuambie Kayoko amerudi kwa kigezo gani? Taarifa tuliyopewa amepeleka kwenye kamati ya waamuzi. Kayoko tumemuona leo amesimamia mechi kati ya Fountain Gate na King Gold kule Mbeya kule Chunya. Tunataka watuambie, je, amerudi kwa vigezo gani? Hawa ndio wanataka kuendelea kutuharibia mpira. Kama kapelekwa kwenye kamati ya waamuzi,
Kwani alikuwa amefungiwa huyo Kayoko?
Kayoko hajafungiwa. Kayoko ameenda amesomea kwa
Sasa kwa nini uhoji amerudi kwa sababu gani? Ulikuwa umemfungia?
yao. Umeuliza vizuri. Baada ya mechi ya tarehe 19 mwezi wa 10 wakakaa kwenye kamati masaa 72 wakatoa rungu kwa klabu ambayo imekosea kwenye mechi ile, ilipigwa faini ya milioni 13. Wamezuka geto ilipigwa faini ya milioni 11, na pia walishindwa kuingia vyumbani walipigwa faini karibia ya milioni 2. Kwa milioni 13 walipigwa pale. Lakini wakasema mwamuzi wa mechi ile amepelekwa kwenye kamati ya waamuzi. Maana maamuzi yangetoka kule. Mpaka leo maamuzi hayajatoka ya maamuzi kama alikosea ama la, lakini hakuchezesha mechi zote za mzunguko wa kwanza kutoka mechi ile. Lakini leo hii ameonekana akiwa uwanjani kwenye mechi ambayo imechezwa saa 8 kule Mbeya akisimama kama kamisa wa mchezo. Amerudi kwa kigezo gani?
Ni Kayoko tu ndio unayemuona au kuna wengineo unaowatazama pia hauwaoni uwanjani?
Kayoko ndo ninamzungumzia ambaye amefanya makubwa na ndo mwamuzi ambaye amepotea kimya kimya, amepotezwa kimya kimya bila taarifa yoyote. Kwa tunataka tujue Kayoko amerudi kwenye ligi kuu kwa kigezo gani? Amerudi kama mchezaji, amerudi kwa kigezo gani na kuwa kama kamisa siku ya leo? Hakustahili kurudi kwa sababu taarifa hatujapewa. Mpira unaendeshwa kiueledi. Taarifa lazima itoke kwamba mapungufu yake 1 2 3 anachezesha. Au Arajiga ambaye sasa hivi anasimamia michezo mikubwa barani Afrika. Arajiga alifungiwa nusu msimu, alifanya makosa yale yale. Kwa nini Kayoko asifungiwe na kwa nini awekwe kimya kimya eda alafu anarudishwa kwenye mashindano? Kwani Kayoko alikuwa mgonjwa?
Wenye kulizungumzia hilo ni shirikisho pamoja na bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hapa mimi naomba niweke nukta.
MNANDI, tukutane kesho katika uwanja wa manispaa ya Kinondoni tuangalie mnyama yeye atatokaje kwa wajela jela KMC.
Sawa, na mimi management wangu nasema chanungu na kumemena, tukutane kusini.
Shukran sana.
Asante sana.